Tumerudi wakati wa mada ya pili umefika. Masai, tunaongelea nini sasa?
Mada yetu ya pili anasemaje? Anasema kwamba ni yapi maisha bora? Maisha ya mjini bora ama maisha ya kijijini ni bora?
Wewe Masai, wewe unaona yapi bora?
Maisha ya kijijini ilikuwa bora kwa sababu hata tulikuwa tunakula nyama bure kila wakati. Huku nyama anauzwa, kila kitu tunanunua.
Safi. Tunajaribu kuangalia tunatumia kipimo gani kujua ubora wa maisha. Unaposema maisha mazuri, nafurahi, ni kitu gani? Maana kila mtu ana dhana yake. Hebu tuanze kwanza, wapi ni maisha bora ni yapi dada? Ili useme kweli maisha bora, afu tujue kati ya mjini, wanaoishi mijini na vijijini, wapi wanaenjoy maisha.
Ndio. Na wapi maziwa yanauzwa, ni wapi maziwa yanatolewa bure.
Hiyo sina experience za kuishi kijijini kwamba maisha kijijini yanakuwaje, ila walio wengi wanasema maisha kijijini ni bora zaidi, kwa sababu hakuna kitu ambacho unachonunua. Asilimia kubwa unaenda shambani, unajichumia zako, kama ni mboga unapika, kama ni mahindi yako ndani, ni hivyo. Kwa hiyo watu wengi, asilimia kubwa wanasema
Kwa wewe, acha watu wengi, eh?
kwa mimi naweza nikasema
Kwa sababu hauko kijijini, uko mjini hapa.
Wewe binafsi.
maisha ya hapa mimi naona ni haya haya tu.
Okay, ni haya haya brother.
Maisha ya kijijini ni bora kuliko ya mjini, kwa sababu kijijini yani vitu vingi sio vya kununua, kwa sababu nilikuwaga mimi navua, unaweza ukatoka
Sasa
Mvuvi wewe.
mvuvi. Kwa hiyo nikienda ziwani pale mtumbu ukija, nafanyaje? Unaweza
Wapi huko? Ni Mwanza?
Mwanza nimevua visiwa vya Ukara huko Galinzira, Iyala.
Sikia huyo, sikia hiyo Mwafrika huyu eh.
Umeona eh? Kwa hiyo ukifika pale ziwani pale ukiomba samaki kwa wenzako wanakupa bure. Maji unachota pale.
Safi.
Umeshaelewa eh?
kuoga naoga bure.
Unaoga bure. Hamna vitu vya kununua. Sasa hapa mjini kila kitu kununua. Ukitaka chungwa ni kununua. Ukitaka ni maji ni ya kununua kama unavyoenda kazini. Alafu unakuta sisi maisha
Lakini wewe ni mnafiki kwa sababu uko mjini sasa hivi. Kwa nini umekimbia huko kwenye maisha bora? Naona.
nimekimbilia huku kwa sababu yani ni mdipu yani kama vile kuangalia maisha mazuri yako wapi.
Una dip, unajaribu kudipu.
Kwa sababu hapa nimetoka nyumbani naenda kazini.
Lakini mimi nakufahamu wewe miaka mingi bwana, sio tu hapa.
Umefahamu?
Ujaja jana, umekuja muda mrefu. Sasa inaelekea huku patamu zaidi.
Ni patabu zaidi kwa kuangalia mazingira lakini sio kimaisha.
Tunatafuta hela ya sikukuu.
Brother, mimi kuna kitu nafanyaga Masai unakifahamu.
Ndio.
Nafanyaga nini?
Kila pahala ukienda unanunua kiwanja, unawacha.
Kwa sababu kila mkoa na bei rahisi sana. Watu wanahangaika mjini, nataka unakosa kiwanja mjini, unaishi nyumba ya kupanga, wakati ukienda tu pale Chalinze, ukienda nje mkoa wako unapata kiwanja 500,000, 300,000, 200,000 mpaka 50,000 unapata.
Sasa mijini unanunua singisi.
Ukitaka kulima pale mboga zipo.
Ndio.
Ikitokea vita sasa hivi supermarket zinafungwa, utakula chakula wapi? Lakini ikitokea vita, watu ambao wako Bukoba, wako Mbeya, wana matunda, wanaendelea kuishi wao hata miaka 3 wanaweza kusurvive kule.
Unakimbilia lapi? Ndio.
Nyie hapa mijini supermarket zikitokea mnasafu, mnasema mnaishi maisha bora.
Hamna.
Brother, unasemaje?
Kijijini.
Kijijini.
Sasa je,
Mbona wewe uko huku, mbona umekimbia kijijini?
Mi naondoka kijijini kutoka nini huku nakuja tu nafanya biashara zangu naondoka.
Kijiji gani unakaa ni turudi na wewe?
Lindi.
Lindi.
kwenye kule korosho.
Na huko ndo gesi imeanza, kuna korosho kule.
Korosho zipo.
Umewahi kukaa na njaa Lindi ukakosa chakula kabisa?
Sijakosa na njaa nikiwa na sikosi na njaa kutokana naingia shamba nang'oa muhogo napika.
Hapa Dar es Salaam, lakini umewahi kukosa chakula?
Nalala na njaa.
Naona difference.
Na kule kwao kuna gesi, soda inatengenezwa kule, ukifunua inafanya kazi. Kila kitu huko kule.
Masai, gesi wanayosema sio gesi hiyo ya kwenye soda, hapana, ni gesi kama nishati.
Ya soda. Nikajua ni huku sasa inatengenezwa kule soda.
Hapana. Brother, kwenye kona, maisha bora yako wapi? Na kwako wewe, ili ujue maisha ni bora ni kitu gani? Useme kwamba ni hichi, ni hichi na hichi, hichi ndio inafanya maisha yawe bora.
Kweli ningeweza kuangalia kusema maisha bora, mi nadhani ni tuseme ni hali ya kile kwamba mahitaji yako yakapate kutimiza kwa kile unachokihitaji.
Mahitaji gani?
Kwa mfano mahitaji kama chakula inayopatikana, japo tunasema kwa hapa mjini kwamba ni maisha magumu, lakini kama ingekuwa magumu tungesharudi kijijini.
Ndio. Tunatafuta hela sikukuu.
Nadhani kwamba ulipo hapana, ukisema tafuta hela sikukuu bado.
Ndio.
Unaelewa kwamba upo kijijini, kama laiti ungekuwa maisha hapa ni magumu, ungesharudi kijijini. Ni kwamba popote ulipo rizika wewe kuishi na maisha yako yakaenda kwa matarajio yako unavyokwenda. Ndivyo ukisema kulala njaa hata kijijini ipo, japo kwa kule kijijini unaweza kaenda hata kwa jirani ukaomba unga akakupa, lakini kwa mjini hilo ni ngumu.
Piki zaribuka chani kakisana pasuka pasuka, piki zaribuka chani kakisana pasuka pasuka. Masai akaanza kuchana hiyo. Sasa ni makati ya kwenda pale kwenye michano ile ya Nashi. MC yetu ni MC Nashi ambaye ena ndefu kama ineng'ata burashi. Tutazame kwa pamoja, alafu mada itaendelea.
Yeah. MiniBuzz Show, yo. Yeah. Yeah. MiniBuzz Show, yo.
Ijumaa ndiyo hii MiniBuzz Show na mistari ya Nash MC. Leo tunajadili maisha ya mjini na kijijini, wapi ni rahisi kuishi hapa nchini? Wapo wanaosema kijijini hali mbaya, yani maisha magumu, wakati hata mjini kuna watu maisha yao wanatamani kunywa sumu. Kijijini ni kilimo, kivuna unapata hela, mjini hakuna shamba, dili zote mpera mpera. Wapi ni nafuu na wapi maisha yapo juu? Mie sina upande, toeni hoja wenyewe. Hii ndo MiniBuzz, kwa makini uelewe. Yeah. Aha, yeah.
Aha, yo yo. Tunarudi sasa kwenye flow ya nasi na mada inaendelea
Kwa sababu kule chakula kipo kingi, kulala nitalala bure.
sasa.
Nikitaka kwenda sehemu naweza nikaomba hata baskeli kwa mtu, ninaenda mwenyewe.
Lakini wewe umependeza, umebadilika, umeng'aa huko mjini. Sasa wewe mbona umeondoka kijijini? Wewe ni mtu wa kanda ya Ziwa, si ndio?
Mimi ni mtu wa Mwanza, nimekuja huku kwa ndugu zangu kuwasalimia, sijaondoka kijijini.
Unarudi lini Mwanza?
Kesho
Nitarudi muda wowote.
Wewe umependeza mjini bwana, wewe urudi Mwanza wewe.
Mimi Mwanza lazima nirudi.
Maisha mazuri ni yale sehemu yoyote ambayo unaweza ukakaa ukapata mahitaji yako mazuri. Na mtu mwingine anaweza akasema mjini ni pazuri, lakini mjini saa ingine kuna mtu mwingine anasafa mjini, mjini hana kazi, hana nini, analala njaa. Na kuna mtu mwingine kijijini anaishi vizuri, yaani anakula chochote anachotaka, anavaa, anafanya nini. Kuna mwingine anaishi kijijini lakini bado maisha yake ni mabaya, hata kama kuna mashamba kuna nini, lakini bado analala njaa, hana nguo, hana nini. Kwa hiyo mi naona sehemu yoyote tu mtu ambaye ameshakaa amejijengea maisha yake vizuri, anaweza kuishi vizuri.
Lakini kwa nini wengi wana migrate, wanahama kutoka vijijini kuja mijini?
Yaani uzuri wa maisha ya kijijini, kwa mfano yani naongelea kama kijiji chetu. Kijijini kuna ushirikiano. Umeshaelewa eh?
ni ushirikina.
Kwa mfano kama ushirikiano.
Ushirikiano.
Watu washirikina
Kwa mfano kijijini, mimi nilivyokuwa nakaa kijijini kwetu, ukikosa unga unaweza kwenda kuomba nyumba ya jirani, au ukikosa mboga, au wewe mwenyewe unaweza ukaenda kula kwa jirani. Sawa. Lakini kwa hapa mjini huwezi kuomba jirani unga au mboga. Umeona? Kwa hiyo unajitegemea wewe kama wewe. Kwa hiyo ndio maana urahisi wa maisha ya kijijini.
Lakini huduma zingine, hospitali, elimu, kuna tatizo pia ukuelezea.
si mpaka uumwe,
Tukiongelea hospitali, mimi kwa mfano nimekaa kijijini, mara nyingi nilikuwa siendi hospitali. Kwa hiyo natumia dawa za kienyeji. Yaani wazee wanazijua yani.
Ah.
Kwa hiyo nikifanya hivi, kwa mfano mimi nilikuwa naruka sarakasi mkono yani pande hii kaenda huko.
Kavunjika.
kafunga miti
Lakini kule sikutumia hata kwenda hospitalini, ni dawa tu ndio. Kuna dawa ambayo inaenda kuchumwa, ile dawa ukienda kuchuma tu unaenda kwa mdomo tu, unaichuma kwa mdomo, ukirudi napuliza hivi, unaipitisha hivi. Kwa hiyo mkono unafanyaje?
Unaichuma kwa mdomo
ndio
Unaichuma kwa mdomo. Unavyoenda kuchuma, hamna kugeuka nyuma mpaka ufike. Unaitema.
hiyo dawa, na imeusaidia huo mkono mpaka leo.
Mpaka umepona.
Suluhisho dada.
Suluhisho hapa, kama kuna mtu ambaye anaona yeye akikaa mjini kuna mfaa, akae mjini. Kama kuna mtu ambaye anaona akikaa kijijini kuna mfaa, akae kijijini. Kwa hiyo kila mtu na maisha yake na vile anavyoona wapi kuna mfaa.
Mazingira ya wapi mnayapenda zaidi
Mimi kwa sababu nimekulia hapa, naona mazingira hapa mimi ndo yananifaa.
ya mjini?
Yeah.
jijini
Dada, yapi unapenda suluhisho?
Kijijini ni mazuri zaidi, japokuwa tu huko hatujapazoea na hatuna kazi za kufanya, lakini
Mikono ipo, unalima.
mazingira ya kijijini ni mazuri, hali ya hewa nzuri, huku joto nini, chakula kingi,
masiwa ipo.
Yes.
yeah.
Watu wa mjini wananisangaza.
Ana wewe.
Ukitoka kijijini ukija mjini wanasema msamba. Aya, ile naye ikitoka mjini ikikuja kule inaogopa hata mjusi.
Yes.
Sasa tumuite mjini ama mshamba?
Shamba mjini huyo.
Mjini sasa ndio
Tumefika mwisho wa mada pili. Hii ni mada tu ya kuchokoza akili kidogo, tutaka kuona watu wanafikiria vipi. Mimi bwana, kama unavyojua, nilisema sitajenga nyumba kwenye mji mkubwa Dar es Salaam, hapana. Kama nitapokea hizo za wazee au nini, sawa, mimi najenga nje.
itagongwa na gari
Bagamoyo, nakumbuka tulienda pale site.
kama kawaida pale.
Nataka unaweza ukajengea, ukaenda eneo zuri la kijiji ukajenga kajumba safi, ukaweka solar power, tenki ya maji, mabwawa, banda ya kuku, kama unataka king'amuzi ukakifunga, Ukazungusha uzi wako wa umeme na ukaishi vijijini kama vile uko mjini, ukapata hewa safi, hamna foleni, una bustani yako, unaweza ukabalance vyote viwili.
Ng'ombe Sio unakaa mjini hata majani ya mua hujui.
Lakini unakaa mjini unasema ninaishi Kinondoni, umebana uchochoro, mvua ikinyesha unarukaruka, unakaa nakaa Sinza kwa wajanja janja, wapi barabara foleni, kichwa.
Kweli.
Ukifika nyumbani umeshika umeng'ang'ania bomba
Watu wanasema anapaka rangi kwenye daladala ile, mtu anashika hivi anasema anapaka rangi.
unapaka. Exactly. Wewe Masai unaona, labda mimi kwa sababu ni mkulima mshamba, Daniel Kijo huyu mwantumishi huyu Uafrika umemzidi wewe.
Mi anapenda sana kijiji kwa sababu makati yanakaa kule, kila kitu anapatikana, nyama available, maziwa available, kila kitu available. Lakini mijini kama unatafuta kitu lazima uwe na ngola, hela, utoe hela ngola.
Ngola, ngola. Ngarawa.
Engalaidwa.
Karaigo.
Ngalaidwa nikikaa kwenye geti nisubiri mpaka mwisho wa mwezi nichukue hela na nunua nguo ya siku 10 narudi.
Bila hapo hamna kitu.
Hamna kitu. Magari, mimi nikuja huku kwa sababu nipande gari tu basi.
Kwa sababu vijijini hapo mengi.
Gari moja anapita mwaka 6 mpaka ndevu anaota gari uone.
Tumefika mwisho wa kipindi cha MiniBuzz. Kabla kuondoka, tukutane na Shabani Mpanda Kilima tujue mada ya kesho kwenye Buzz Pop.
Karibuni kwenye MiniBuzz Bus Pop. Leo hii MiniBuzz tupo hapa Bagamoyo na mada yetu ijayo tunakuuliza wewe Mtanzania, je, hivi ni kweli unafaidika na utalii wa ndani? Hebu tupate maoni kutoka wakazi wa hapa Bagamoyo.
Watalii wanaotoka nchi za nje wakija mfano kwenye eneo letu la Bagamoyo wanachangia kwa namna moja ama nyingine kutoa ajira.
Kuna makumbusho hapa Bagamoyo, tukienda kule Kaole kuna makaburi kule, wazungu wanakuja kuangalia, watu wote ambao katika weekend kama hizi watu wanafika pale, wanalipa, wanaingizia serikali kipato.
Tunafurahi kwa sababu tunapata wageni, tunaona watu mbalimbali.
Kujua vivutio vilivyopo katika nchi yetu.
Shabani tumemwona, usikose kukutana nasi na kuona urefu wa mada hiyo kwenye kipindi kingine cha MiniBuzz. Lakini harakati haziishi kwenye basi tu, bali tunatoa majadiliano haya na kuweka kwenye mtandao kama
Facebook, Twitter na YouTube. Ukiingia kwenye Facebook una add, una comment, una like pale, utakuta pale kwenye MiniBuzz nani fan page ya Facebook ya MiniBuzz unaandika mada yako, kero, dukuduku pale, sisi anachangia mada pale, kila kitu. Na kipindi yetu unaweza ukaingia YouTube ukatazama kama unakosa muda wa kutazama kwenye television ya Star TV.
Wonderful. Lakini hatuishii hapo tu, tunataka pia tuitoe experience ya MiniBuzz, hali hii ya majadiliano ya MiniBuzz kutoka kwenye kipindi kwenye mtandao na kupeleka sasa kwenye mobile. Kwa hiyo kupitia simu yako mkononi unaweza kuangalia kipindi na clips za MiniBuzz ukiwa hata kwenye basi. Kuisajili nenda sema kuandika namba, andika nyota 149 nyota 34 alama reli, inakuja menu, chagua toa hoja kwa shilingi 100, unaingia ndani, unaweza kupata clips. Hata wakati mwingine kwenye basi unatumia video unaangalia MiniBuzz ukiwa bado uko kwenye transit. Ndio uzuri wa technology na mambo haya ya kisasa kupitia MiniBuzz.
Kama kawaida.
Kwa hiyo tumemaliza, tunasema MiniBuzz toa hoja.
MiniBuzz toa hoja.